Ukaona shida nini kuseti hizi column upya tena, kuanza tena upya kuseti tena sijui mia pana 200, urefu 200 na 500, 200, 2500 mara hivi, kwa hiyo unaona kwa shida. Sasa ukataka wewe kuzikopi tu hizi column hii ukaipaste ikaja wapi? Ikaja huku. Unaona, ukaona shida hivyo kufanya kama hivyo. Sasa cha kufanya ufanya vipi? Kuna njia mbili hapa. Inawezekana ukakliki column ukasema control shift D, yaani unaicopy. Unaona, ukashika angle hii hapa, unaona, ukashika hii angle ukaipaste mpaka wapi? Ukaihamisha mpaka wapi? Mpaka hapa, ukaihamisha. Hali ya kuwa sasa ukataka nini upana wa hii column yako hii, yani upana wa hii kenepu hiyo ya nje, yani kwa ndani iwe mita ngapi? Unaweza kupima kutumia M. Unaona, unabonyeza click M, unaangalia hizi itakuwa kipimo chako hii M, unaivuta mpaka hapa. Kwa mfano mimi nataka iwe tu upana uwe na mita 2. Kwa mita 2 ile unaona hapa imezidi, imekuwa 2928. Kwa hiyo inawezekana ukapunguza hii 928, 928, una click hii, ukasema control D, ukavuta hapa, ukaandika 928, ukapunguza, ikajileta hapa. Unaona? Kuja tena kupima tena nyingine, ukabonyeza tena M, kuja tena click hapa, ikaa mita 2 yako ile ile unataka wewe. Ikaa nini? Mita 2 ile ile unataka wewe. Naona ikaa mita 2 unataka wewe. Kuna njia hii ya mwanzo. Njia nyingine ya pili unaweza kuchukua dimension, chukua dimension yako kuchukua na click hapa, unakuja zako hapa, unaweza kuseti hata hapa popote unapotaka wewe, lakini mimi napenda kuchukua hii hapa, ukasema uka click ili mradi ukajua hapa kuna mita ngapi, uka click katikati za kwa huku na huku, ujue na upana wako wa nini wa ukuta ngapi, na hapa jue hii ngapi, ili mradi ujue ndani kwa ndani zinakuwa ngapi, inakuwa ngapi. Tumeweza kujua upana huu wa nini wa ukuta 150, lakini kutoka zako hapa senda kutoka hapa mpaka hapa ndani kwa ndani na mita 2 na 2, 2002 hii. Sasa mita 2 na 2. Kwa hiyo imekuwa 2002 hii. Kwa sasa sisi tunataka iwe ndani kwa ndani kwa mita 2. Kwa mfano iwe mita 2.5. Tunafanya vipi? Bidi kukliki control D na tuna paste kidogo, tunaandika, tunaongeza 4 9 8, inakuwa ile pale 9 8 inakuwa mita 2.5. Ona, kwa tuje kujua ndani kwa ndani. Ona, tuje kujua ndani kwa ndani kutoka zako hapa mpaka hapa na mita 2.5, mita 2.5 hiyo. Kwa sasa hizi ndio zitakuwa nini? Ndio itakuwa upana nini wa ile column yetu. Baadaye tutashika shift, hii column itaungana na hapa. Baada hapo huku utakuwa hamna kazi tena, unaweza kukata na huku tena unaweza kukata. Kukata huo unaweza kutumia nini? Kuna njia nyingi nilikwambia, unaweza control, inashika control, ukija kushika control tu kuna kuja mkasi hapo na ukata na trim. Baada hapo chiki kidude kuna nusu na kufuta. Baada ya hapo kuja kwa hapo na zoom hii, shika na shift, shika na hii, unaunga ukuta unakaa sawa. Baada hapo sasa Baada ya hapo sasa, baada ya kushajua tayari, unaona kwa na hapa vile vile ukija kutoka zako hapa mpaka hapa ni mita 2.5, mita 2.5. Unaona, unafuta sasa mita 2.5. Unaona, baada ya kufuta sasa kushajua mita 2.5, kuna njia nyingine sasa inabidi kufanyike sasa. Kumbuka huyu alichofanya hapa yeye, unaona kalituwekea nini, unaona unakuja sasa hapa hii shida yako sasa hapa bidi sasa ukuta mwingine niweke hapa na set tu hapo kwanza, alafu baadaye nitachukua control D, nitachukua point hii nitaihamishia hapa. Kishaanzia hapa, ina maana itakuwa shirika zikuta. Cha kufanya hapo, nichukue tena ukuta huu, nitaweka center hapo, ungane na huo. Kwa hiyo huu na huu nitaweka tena hapo ungane. Naona baada ya hapo sasa, baada ya hapo nitachukua control D, nitaklik ile neno hapo la nini la kwenye can hapo, nitaliweka sawa, nitalivuta. Kumbuka hapa sasa, naona hapa huyu special touch yake hii. Sasa tukiacha hapa sasa, hii hapa utakuwa hii foundation yetu itakuwa imezidi mpaka huko, acha tuone itakuwa imezidi mpaka huko, imezidi mpaka huko. Sasa sisi tubidi tuihamishe hii, tuhamishe, tuifute hii, unaona hii tuifute ndio tuione kama unaona hii, unaona yote. Sasa hii ndio ilizidi. Sasa huku tuifute, tuipunguze. Tukishaipunguza hii, unaona, unaona hii sasa hii ndio nani nazungumzia mimi, inabidi ndio kama hii, ile ndio hii hapa. Sasa hii tukishafuta hapa tutaipunguza na kule nini inatoka inabadilika kwa angle kama hichi tu ya empty. Tunapunguza vipi? Tuna click hapa, unaona cheusi hichi, tuna click hii foundation yetu yote nzima, baadaye na click tena hii nyeusi, ija click hii nyeusi hii, unaona, unaona, tuna click hii nyeusi, kisha click nyeusi. Baada ya hapo tutashika tena hapa kati hapa, tutapachana, yani tuta click nyeusi hapa pap. Baada ya hapo tuna escape, baada tunachana hapa kati pap, kisha pachana hapa kati hapa. Kwa maana sisi tutafanya tutapokata hapa, unaona, tutapachapa kata hapo tayari. Narejea tena, tunamaanisha tuna escape. Baada ya ku escape, sisi data sisi itoke hii. Kuna njia nyingi nyingi tu za kufanya. Inawezekana uchukua hii, unaona, unaona hii engo hii, zipo engo nyingi sana za kuzifanya hapa. Tunakuja tu hapa, unaona, tunaweza kupakata, unaona panatoka hapa. Njia nyingine tunafanya, tunarejea tena kwa mara ya mwisho. Shida yetu sisi itoke hichi, unaona hichi chote hichi kitoke kutoka hapa hapa kitoke, ili mradi huku kukae sawa, hichi kitoke nacho. Unaona hichi foundation yetu hiyo. Sasa tunafanya vipi? Tunakuja tu hapa, njia moja ya kutumia, tutaklik cheusi hichi. Kisha click cheusi, kuna simba zinakuja, unaona hizi zinakuja hizi. Tuna escape, narejea tena, tunarejea tena na click hii foundation yote slab. Baada ya hapo kuja kwenye mweusi hapa na click hapa chenyewe, panakuja simba zake hizi. Unaona? Unaona simba ya mwisho hii? Na pa click hapa itoa na click, kisha click hii. Baada ya shika zangu hapo nyeusi, unaona inakuja simba nyingine hiyo.
Nakuja hii alama. Sasa kuja hii alama wewe unaweka sawa sana hapa nini ipite ile mradi ikate. Yaani sembo ile inaonyesha inakata. Je, kwa huku kwako wewe unaona hapo ishakatika hiyo. Ishapatikana nini kiengo. Baada ya hapo sasa tunatoa hizi ukuta hizi. Unaona hizi ukuta hizi. Hapa sika aliweka kule ameweka ametokea opening hapa. Unaona sasa sisi hapa tunachofanya tunakuja kwenye nini? Katika window. Ja window huku tunafuata kuna kitu kinaitwa opening. Unaona? Unaona opening hizi zinakuwa ni kama aina nini za kuna njia nyingi zingine za kufanya. Mara moja nilikuonyesha hivi, lakini mara hii nataka kuonyesha njia gani ya kufanya nyingine. Sorry, tunakuja kwenye door hapa, not window, see. Tunakuja kwenye door hapa, tunakuja kwenye door, kwenye door hapa naona kuna empty door. Naona hizi empty door hizi ni arch hizi. Unaona kila sehemu unaitaka arch, unaitaka. Lakini kuna arch zingine za kuzitengeneza, lakini mimi pale naziweka empty ya kawaida. Click hii. Unaona? Baada ya hapo nitasema urefu wangu mimi nataka uwe 2500, ndio arch yangu pale, yani ile opening yangu pale ndio ianzie pale. Sehemu nyingine utabaki mlango tu wazi. Unaona? Na vile vile ninachotaka mimi nataka hiyo 90, upana wa mdogo 90. Nitakuonyesha jinsi gani ya kuitoa. Na click tena hapo, nitakoshamaliza mambo yangu yote na click. Baada ya hapo mimi nifanye na weka hapa. Nishaweka yangu hapa, maana sitakuwa empty hapa na ukata ukuta pale, unaona hapa. Sio imejiunganika, imejiweka hapa kama kilango fulani za empty ya mlango wa kawaida. Sasa mimi na click tena hapa. Nita click tena hapa, nitavuta mpaka wapi? Mpaka hapa. Nitavuta mpaka hapo, na nyingine nita click tena kutoka hapo. Nita click kutoka yangu hapa, nitavuta mpaka wapi? Mpaka huko. Baadaye nitakuangalia tena ipo vipi? Ipo sawa. Unaona? Baada ya hapo sasa tunatengeneza hapa. Unaona? Njia kila njia inakuonesha ya kufanya. Sasa nyingine sasa kama hii empty, unaona hii empty door, empty hii hapa hii wa mlango empty. Mimi nataka ni upaste hapa nao ni ukate. Nafanya vipi? Unaona? Nafanya vipi? Unaona? Namaanisha hivi au tufanye hivi kwenye mlango hapa direct tuna nini? Tunaukata nao vile vile kama hapa. Unaona? Baadaye nachukua tu huu unaoleta mpaka hapa, na hapa vile vile unaoleta mpaka hapa. Njia ya mwanzo inakuonyesha kila njia ambayo fanya inatakiwa kutumia. Unaona panapokuwa hapa. Unaona panapokuwa kwa mujibu alivyoweka yeye vile ninavyotaka. Unaona panapokuwa hapa. Sikutaka kutengeneza ile arch ambayo kuna arch nyingi za kutengeneza. Inawezekana ukataka hapo uchore arch ambayo nzuri unavyotaka ichoreke arch. Unaweza kufanya hivi na maisha simple nyingine. Kwa mfano mimi nikataka hiyo hivi arch hiyo, unaona ika 2500 upana wake, unaona nikatengeneza. Baada hapo hii nikaleta hapa, hiyo nje kwenye column yangu hii, na nyingine ije na Na nyingine na click zangu hapa, naona navuta mpaka hapa, navuta mpaka hapa. Sasa tuone ile arch inavyokuwa, unaona hivyo, unaona. Sasa mimi sizipendi hizi arch namna hii, mimi napenda sana kutengeneza. Nimekuonesha ili mradi ujue itavyokuwa katika zile arch. Mimi napenda sana arch zangu sana nizitengeneze, napenda sana nizitengeneze. Kwa mimi hapa nataka ile arch tu ya kawaida, naona hii naitaka mimi ikae, yaani ipite kama ile mara mwanzo kule tutakayoiweka kwa 2500. Unaona 2500. Mimi huku nifanye nitaongeza ninavyo pataka mimi kutoka hapa kwa hapa, na nyingine kutoka zangu hapa mpaka hapa, mpaka hapa, kuja kupangalia pana nini panalingana. Lakini sasa kumbuka tuliweka nini, tuliweka column hapo. Sasa tuliweka column hapa sisi, ina maana tufanye tutafute hiyo column, tutafute. Unaona, tuna paste, tunahamisha hapo. Unaona kuna njia nyingi. Sasa mimi kama mimi ninavyopendaga mimi, unaona kuna njia nyingi za kuzifanya nini ipatikane hizi arch kama hivi za opening. Unaona sasa hii ndio mjengo wetu ambao tulio design sisi kama sisi. Unaona huu ndo mjengo wetu tulio design sisi, huu hapa. Unaona hapa kuna arch zilizoziweka sisi. Unaona arch hapa ndo ukumbini. Unaona na zile tulizosema sisi zile tofauti tofauti zilizo katika na hizi hapa. Unaona kwa sisi ndo tumechora hivi mpaka dakika hii inavyoendelea mjengo wetu. Unaona kwa hiyo sana hapa itabidi ivutike huu na huu unaungana. Unaona kwa sisi huu ndo mjengo wetu tunafanya tunauchora mpaka dakika hii. Sasa tuone sasa kinachofuata sehemu nyingine kitu gani kinachofuata. Hii mouse yangu inasumbua hii. Unaona baada ya hapo sasa huu ndo mjengo nini tuliochora sasa. Kwa hiyo sasa sisi ina maana sasa kinachofuata sasa hapo, kinachofuata tunatia nini? Nataka tuweke ngazi sisi hapa. Tunataka tuweke ngazi. Lakini kabla kuweka ngazi kuna kitu hapa nimekiona. Haya sasa kinachofuata sasa sisi tunataka tuweke ngazi.
Unaona ngazi je, tunaweka vipi? Tunatafuta ngazi, kuna aina nyingi tu. Unaweza kuchukua hapa ngazi unayotaka wewe. Unaona, lakini sasa sisi mimi nataka nitengeneze ngazi ya kutengeneza ile ngazi ya step step tu. Aniweke. Kuna zile hapo, kuna ngazi zile ambazo za nini? Unaona, za kawaida zile za orofa zingine, unaona. Sasa mimi sisi sizitaki zile, inawezekana vile vile ukazichukua ukaziweka tu kupatikana ngazi tatu. Sasa mimi nataka nitengeneze ngazi ya kutengeneza mimi mwenyewe. Nafanya vipi? Nakuja zangu hapa, nachukua line hii, nitaweka rangi nyeusi namba 1. Baada hapo nanyosha hapa mstari wangu huu, unaona, mpaka mwisho. Baada hapo sasa nishanyosha mstari wangu, nita click huu, nita click tena hii line, nikisha click hii line, unaona, sema control shift D, nitaleta chini kwa 300, nita enter, na control shift D tena, nita click tena ile line inayofuata kwa 300, enter tena, sorry, control shift D kwa 300 tena, nita enter, unaona, control shift D tena kwa 300 tena, nita enter. Kwa hiyo maana ngazi zangu kwa 1 2 3, unaona. Baada ya hapo kufanya hivyo, nitakuja nini kwenye design ya tena kwenye slab hii. Hizi slab hapa nitasema hapa nitaandika 150 minus 100, nitaweka hivi 150. Huku juu nitaweka vile vile 150. Hapo hivyo kama hivyo nitaweka 150. Baada hapo nita click. Unaweza kuclick hapo, nitavuta kutoka zangu hapa mimi. Nita click kutoka hapo mpaka hapa, hii 300 ya mwanzo hii mpaka hapa. Unaona? Baada hapo tena huku kwenye slab hapa nafuta hii mpaka hapa nitaweka 300. Unaona? Nita click tena, nitaanza kutoka hapa juu mpaka hapa. Tafuta ili nione mpaka hapa mwisho 300. Tena kwenye slab huku nitafuta 300, nitaweka 450. 450. Unaona? Kuanzia mwanzo wa ngazi yetu mpaka nini? Mpaka mwisho. Hapa hapa. Kuanza kuja kumaliza, kuja kuangalia ngazi yetu zisha nini? Zishatengenezeka. Kwa maana ngazi yetu itakuwa ni hivi. Hizi ndo nini? Ndo ngazi yetu. Kwa hiyo mtu akija hapa anapanda hapa, anapanda hapa, anapanda hapa, afika juu. Sisi tumefahamiana hapa kwenye hizi ngazi, unaona? Kwa hiyo sasa hapo ndo jinsi ya kutengeneza ngazi. Unaona? Kwa hiyo sasa ina maana unataka tena huku nyuma vile vile utengeneze, unaweza kutengeneza wewe mwenyewe. Unaweza tena kurudi tena nyuma kwa hapa ili mradi umpate vizuri kuitengeneza hii ngazi yetu. Na huku nyuma sasa kama unataka tena ngazi, kwa ina maana chukua tena mistari yetu ile ile line. Utafuta line unakuja kuziweka line. Unaona? Kutoka hapa unaona mpaka hapo. Baadaye sema control shift D, control shift D, natoa 300 yangu hapo. 300 nitaweka control shift D tena, nitahamisha tena line yangu hii, control shift D, nitahamisha tena line, nitaleta kwa hii kwa 300, nita enter, control shift D tena kwa 300, baadaye nita enter. Kumaliza kuenter, nakuja hapa juu nitatafuta slab, nitaweka slab, nita escape, nita slab, nita click slab, nitaja kwa settings za slab. Nitafanya mimi nitafuta 450, nitaacha hiyo, nitaweka 150. Unaona? Kutoka zangu wapi? Kutoka zangu hapa.